Maisha ya mu'min hayabadiliki kutokana na watu walivyo. Mu'min ana msimamo wake. Hakuna sababu uko shule, labda ni shule mazingira ya kikafiri, nawe uwe nani? Vijana wetu, vyuo vyetu vilioko ma university yetu haya ni vyuo, si vyuo. Lakini jielewe, jitambue kwamba wewe umeenda kama Muislamu. Kule jipe nickname yako, jiite Yusuf. Katika nafsi yako jiite Yusuf. Mimi ni Yusuf. Asiwe mmoja wenu imma ni mfano wa mtu kama bendera, kama lile windsock kule airport. Ile windsock inafuata nini? Inatoa direction ya upepo kwa mapilot, ndio? Sasa upepo unatoka huku. Sasa wewe usiwe hivyo, asiwe mmoja wenu ni mtu mlemavu la kubebwa bebwa tu. Asema watu wakifanya mazuri na mimi mzuri, Ramadhani nzuri nami nitakuwa mzuri, Ramadhani ikiisha nami nimeisha. Hapana, lakini jipeni msimamo nafsi zenu. Muumini wa kweli ana stand katika maisha, ana msimamo wake atakavyokuwa popote alipo. Yeye anaiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayomwambia muogope Allah popote pale ulipo. Tutafasiri Suratun Naml aya ya 17, ambacho ni kisa cha Nabii Allah Suleiman na jeshi lake. Lakini kama tulivyosema ni kisa. Kwa nini visa ndani ya Qur'an? Kuna faida gani Qur'ani? Maneno mazito kama tulivyoyataja jana, maneno makubwa, maneno matukufu, ndani yake kupatikane visa. Ni visa vingi vimekuja ndani ya Qur'an, licha kuwa ni kuonyesha ni maneno yenye ushindi yalokuja na sifa zote za ufasaha, na miongoni mwa fasaha ya lugha ya Kiarabu kama kulivyokuwa na mashairi, lakini pia Waarabu walikuwa na uzungumzaji wa hikaya na riwaya, na lugha yoyote hata ya Kiswahili utakuta katika kuisoma lugha sahihi sanifu vitu kama hivi vipo. Sasa Allahu tabarak wa taala kuiondosha ile shaka kwa wanadamu kwamba haya si maneno ya mtu, haya si maneno ya Muhammad alayhi salatu wassalam, haya ni maneno yenye ushindi ambao hamwezi kuyaleta, japo yamekuja kwa mfumo ule ule mnaoyazungumza nyinyi, lakini hamuwezi kuleta mfano wa sura moja ya Qur'an, kama alivyoambia wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lilkafirin. Allahu tabarak wa taala aliwapa challenge Waarabu mabingwa wa lugha hii ya Kiarabu kuwaonyesha Qur'ani mnavyoiona imekuja kwa lugha yenu fasaha, lakini ufasaha wenu hauwezi kufanana na Qur'an. Mkiwa mnashaka katika yale tuliyomteremshia mja wetu, angalia lugha ya Allah tabaraka wa taala, na shaka katika yale tuliyomshukishia, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, akampa sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni wangu, ni mja wangu, ni mtumwa wangu. Na hii ndiyo sifa aliipenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi masahaba waliopelekwa Habasha waliporudi waliziona lugha zinazotumika kule kwa viongozi na wakuu wa nchi ya Habasha, wakaja nayo lugha hii, wakawa wanataka kumwita Mtume ya Sayyiduna, Sayyidana Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la tatruni kama atarati nasara ala Isa ibn Maryam, msinipe sifa mimi kama mkafika kama vile manaswara wanavyomsifu nani? Isa. Lakini mkitaka kunisifu vizuri, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, semeni hii kwangu ni sifa bora, mimi kuambiwa ni mja wa Allah, ni mtumwa wa Allah, kwa sababu aliochaguliwa na Allah kwamba ni mtumwa wake, huyo hana hisabu, huyo hakuna mazito kwake, huyo hakuna shari. Na ndio utakuta Allahu tabarak wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'simuka minan nas alaysa Allahu bikafin abda. Allah anatosha kumlinda mja wake, kwa kuwa ni Allah amemchagua mwenyewe kwamba huyu ni wangu. Na utakuta kila anapoitwa Mtume abdu na Allah ni katika sehemu muhimu sana. Alipowapa challenge ya Qur'ani akamwita Mtume abdina. Lakini utakuta kwenye sehemu ya pili ni ile safari ya miujiza. Allahu tabarak wa taala akasema, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Utakuta safari ya miujiza ambayo si ya kawaida, hawezi kwenda mwanadamu kwa safari hiyo kikawaida, ila kulipitika uwezo wake na nguvu yake Allah tabarak wa taala. Na hii ilikuwa ni kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanavyoni wasira wasema safari hii ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amepitia mambo kadhaa ya kumhuzunisha. Kwanza, ameondokewa na wasaidizi wawili muhimu, wizara mbili muhimu sana. Moja ya ndani, kafiwa na mke wake Khadija, Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ubora wa tabia yake na kuwa mume bora kulipatikana kwa ushahidi wa maisha yake aloishi na Khadija baada ya Khadija shakufa. Alwafa, katika mapenzi kuna kitu huitwa alwafa. Wafa ni kule kudumisha mapenzi hata kama sababu za ndoa zimekatika. Sisi mara nyingi ndoa ikikatika hukatika na kila kitu, si ndio? Hata uaminifu, hata huruma, hata mazuri pia. Lakini dini yetu ni tofauti. Dini yetu hutuambia hata mahusiano yanapokatika, ni kazini, ni kwenye ndoa zenu, lakini ile ihsani na kukumbuka wema kusipatikane, kusikosekane. Wala tansaul fadla bainakum. Allah sema, na utakuta aya hii, kipande hiki cha aya kimekuja katika mambo ya talaka, mivutano ya talaka. Mwisho Allah aonyesha talaka imepita, wala tansaul fadla bainakum. Kuna mtu akiacha mke basi humtukana akamtusi na mkwe, si ndio? Akaleta vurugu. Hapana, msisahau fadhila na hisani iliyokuweko kabla haya matukio mabaya yaliyotokea. Wafaa ni kule kuyakumbuka yale mazuri ukayalipizia uzuri, japo wakati wa mazuri umepita. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amebisha mwanamke, akaingia mwanamke yule, bibi mkongwe, dhaifu, hana sura yoyote ya kuwa ni mwanamke ambaye labda atoka kwenye nasaba tukufu au ana cheo. Hapana, ana sifa zote. Kwanza bibi, alafu ana sifa zote za unyonge.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha kwa hamu kusikia sauti yake. Fungua mlango haraka haraka. Bi Aisha anaangalia tu, kama vile wewe unapoinua simu yako na ikajitokeza sauti ya mwanamke na mkeo uko karibu na wewe, inakuwaje? Anakuwa alert, si ndio? Bi Aisha anamwangalia Mtume, Lakini alipofungua mlango huyu kusikia sauti ya mwanamke haraka haraka, kuna nini huyu? Alipofungua kijinyanya, kijibibi. Mapi haya leo, kuna nini? Haya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha, akachukua rida, ile nguo yake ya juu ya kujifunika, shali yake, kilemba chake, akamtandikia. Sasa jamani, huyu mpaka amtandikia nguo yake, kuna nini? Akamkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Bi Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, kwani ni nani huyu katika mama zako alokulea ni nani? Akamwambia, hapana, huyu alikuwa ni rafiki yake mke wangu Khadija. Sallu ala habibikum. Huyu alikuwa rafiki yake sana mke wangu Khadija. Bi Aisha asema, kama alikuwa rafiki kibibi kilipewa heshima hii, mke wa Mtume, Mtume alikuwa akiwapa heshima kiasi gani wake zake. Tumeelewana? Katika jambo lililopotea katika nyumba zetu, madamu utamuheshimu akiwa nje hujamuoa, lakini ukimtia ndani heshima imefanya nini? Au si kweli? Wengi wengi wetu wake zao hawana thamani katika maisha yao, na hii ndio dalili ya tabia mbaya. Moja katika lilomsifu Mtume kuonekana ni mtu mzuri ulimwenguni, mwandishi mmoja asema, katika jambo lilonitambulisha, na si Muislamu huyu mwandishi, kwamba huyu Muhammad alikuwa ni mtu mzuri sana, ni kwamba uzuri wake ulipatikana kwa wake zake. Hakuna hata mke mmoja alomtaja Mtume ila alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe kweli waweza kuwa mzuri kazini, maskani, mitaani, lakini nyumbani ikawa mke wako asema, na huyu jamaa kufa hafi. Anajiuliza maswali, na ana roho huyu kufa hafi, maanake mitihani mingi inamjia, lakini sijui atakufa lini na mimi mpumzike. Lakini ukiangalia, ukisoma manaqib ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anasimulia namna Mtume alivyokuwa bora kwake. La ajabu katika walomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake, mmoja ni mwanamke ambaye asili yake ni Myahudi, ametoka kwenye nyumba ya ufalme wa Kiyahudi akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ameishi maisha ya kifalme tena kwenye tabia za Kiyahudi, lakini alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hapa nimefika, sijaona mwanamume bora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema huyu mwandishi, aibu ya mtu inapatikana kwa watu wawili wa ndani, mkewe au mfanyikazi wake. Makubaliana ile? Asema aibu ya tabia ya mtu mara nyingi hupatikana kwa familia yake, ima mkewe au wafanyikazi wake. Hawa ndio huzijua aibu zaidi kuliko mtu mwingine. Nje waweza kumuona mtu mzuri, lakini kwa kuwa ni mfanyikazi mwenye tabia mbaya hatojali kumnyanyasa, kwa sababu asema huyu uko chini yangu. Mwenye tabia mbaya hatojali kumnyanyasa mkewe, manake yuko chini yangu. Sasa nje aweza kuonekana mzuri, lakini mwenye siri ya uzuri zaidi wa mtu ni mke na mfanyikazi. Na Anas bin Malik ni mfanyikazi mdogo alokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas yuenda kwa Mtume apelekwa na mamake akiwa na miaka 10. Mama amwambia, Rasulullah, sina cha kukupa wewe ila na mtoto wangu huwa miaka 10, nataka awe ni khadimu wako akuhudumie. Mtume mbora wa fadhila hakulikubali hilo peke yake. Alimwombea Anas dua tatu. Dua ya kwanza alimwombea Anas Allah amfungulie maisha yake, na Anas bin Malik alikufa akiwa tajiri. Alimwombea Anas watoto wengi. Anas asema katika watoto nilowahi kuwazika mimi wangu na wajukuu na wakumbuka kuwazika ni 120. Sisi tunataka utajiri lakini tuogopa watoto, si ndio? Na Allah asema katika Qur'ani kwamba utajiri unakwenda na nini? Utajiri mkubwa na watoto wengi. Au haisemi hivyo Qur'an? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin. Ulimwengu leo tunasema uchumi umeporomoka ulimwengu mzima, kwa sababu ulimwengu mzima wapiga vita watoto, unapapia mali. Mfumo wote wa ulimwengu wataka mali mengi, lakini hautaki watoto wengi. Ndio kila ukienda ulimwengu unazidi kudorora kiuchumi, kwa sababu wataka kuondoka kwenye sunnatullah. Sunnatullah ni mali mengi na watoto wengi. Wayumdidkum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Anas bin Malik asema la tatu aliloniombea, amekufa Anas, watoto waliobaki hai ni 120. Asema la tatu aliloniombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaniombea janna, na ninataraji hilo kama nilivyopata haya mawili ya duniani, nataraji niingie janna. Huu ni wema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfanyikazi anampiga dua mzito kama hizi, kubwa kama hizi, ambapo wewe wa kumpiga dua ni yule atakayekulipa wewe kupa hela, si ndio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mnyonge wa kumtumikia yeye nyumbani, hizi ndizo dua anazompiga nazo, watoto wengi, mali mengi na janna juu yake. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asifiwa na Anas asema hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpiga mke wake wala mfanyikazi wake kabisa. Mtume hajawahi kumpiga mfanyikazi wake nyumbani. Mfanyikazi mtoto huyu. Siku moja alimtuma Anas asema, alinituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipotoka nikaenda nikakutana na wenzangu wacheza, nikasahau utumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaingia mchezoni. Mara Rasulullah anipiga bega. Nilipomuona nikashtuka, mimi natumwa na Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Anas, hivi umesahau tulichokutuma? Angalia lugha. Wewe ungemwambia mpumbavu. Anas, mimi na wewe tumepeana, nimekutuma mimi Anas, nimesahau ya Rasulullah. Imeisha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasemi kwa nini hukufanya hivi, hakuwahi kuniambia kwa nini hujafanya hivi, lakini Mtume alimwambia lau ungekwenda kwanza Anas, alafu ukaja kucheza. Asema Mtume alikuwa akiniambia lau ungefanya hivi, lakini hajawahi hata siku moja nikakosea akanambia kwa nini hukufanya hivi. Huyu ndiye Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaustahiki kuwa karibu naye, tunastahiki kuwa karibu naye angalau kwa kikao kitako cha tahiyatu kile cha tashahud, ili tushirikiane naye, japo ametangulia sisi hatujamuona, lakini kila tukikaa kwenye tahiyatu tuikumbuke ile salamu aliyotuombea baada ya kuombewa na Mola wake, kuambiwa na Mola wake, Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, akiambiwa na malaika, na yeye mtume akatuombea na sisi, isiwe peke yangu na hawa wote watakaokaa na mimi kwenye tahiyatu, assalamu alaina wa ala. Umepata hasara ukikosa kuswali, ndugu yangu Muislamu. Mara 5 kwa siku wenzako wanaipata salamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Qur'ani hii aloibeba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na maneno mazito, maneno yasiyokoseka, maneno ambayo hayana utata. Wakaambiwa kama mna uwezo leteni mfano wa Qur'ani. Qur'ani ina visa, tengeneza kisa kimoja tu kifanane na Qur'ani. Walishindwa. Allah tabarak wa taala asema kama hamtoweza wala hamtaweza, fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunillah. Tena sio nyinyi tu Makureshi, tafuteni na kila ambaye ni msaidizi wenu, majini nani, mukae kitako muitengeneze sura moja tu. In kuntum sadiqin, kama kweli mnaamini kuwa haya si maneno ya Allah, leteni. Na angalia ufundi wa maneno ya Qur'an. Sura bisigati nakira, sura moja ya yeyote katika kuna kwenye Qur'an kuna sura ina mstari mmoja tu, au sio? Inna a'tainakal fasalli li rabbika inna shani'aka, mstari mmoja tu. Allah hakuambia leteni asura, sura fulani, yani suratul Baqara, Alu Imran, Al-An'am. Hapana, fatu bisuratin, chagueni sura yoyote, hata ile yenye mstari leteni. Fatu bisuratin, chagueni sura yoyote kwa udogo wake, kwa wepesi wake. Fa in lam taf'alu wala taf'alu, Allah akamwambia kama mmeshindwa kweli, wala hamutoweza, kama hamukuweza, wala hakuna zama zitawezekana. Leo sisi usikia mara kuna Qur'ani sijui toka Amerika. Kwanza usiite Qur'ani jamani. Qur'ani ni ilotoka wapi? Mbinguni kwa Allah. Ambayo haikutoka kwa Allah usiite Qur'ani. Hivi vituko vituko usizibebe sana. Simu zetu mara nyingi twatafuta vituko tukavitangaza. Mara nyingine ni kutangaza ukafiri. Utakuwa wewe huna mfano na wao, huna tofauti na wao. Wale wasokuwa waumini hawana akili, kitu kinachowachukiza wanakiweka mbele. Leo manaswara jambo zito kwao wanalolikumbuka, wamelipa sikukuu ya siku 4, mpaka serikali zimekubali sikukuu hii kubwa. Ni tukio la kwamba Yesu alifanya nini? Alisulubiwa. Sasa je, msalaba huo ni kitu kizuri ni kibaya? Na mnaswara haendi bila msalaba, azunguka nao. We kitu kibaya kilichokuulia unayemwita Mungu wako, kisha wa kila mara wakiona hivi, we kitu kilichomuua babako utakipenda kukishuhudia? Lakini wakati wote, waman a'rada an dhikri waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Mtu wakati wote akiuacha Uislamu anajifanya mpumbavu mwenyewe. Vipi kitu hiki kimemuua mpenzi wako, alafu wewe hutembei bila kitu tena, akibusu au busu msalaba uliomuua nani? Kuna akili hapo jamani? Unapombusu mtu ampenda, si ndio? Ili busu utoka bure bure. Sasa msalaba ndio uliomuua kipenzi chako, alafu ukitaka kusema kitu, wewe una akili kweli?
Tumeelewana? Sasa na sisi yanapokuja yale matukio ya ulimwengu mabaya kuhusu dini yetu, kuhusu imani yetu, kuhusu mtume wetu, tusipende kurusha. Tusizipende kurusha. Kwa sababu we kurusha kwako kule ni kama watangaza katika uovu wanaotufanyia nini? Mabaya yazike. Au sio? Hakuna mpenzi wako kama mtu wako, mzazi wako, mume, mke wako, ndugu yako, mtoto wako. Lakini ukifikia kwamba huyu sasa akibaki atatoa harufu mbaya, humwachi nyumbani, unamzika shimoni, unamtia kaburini, au sio? Kwa hivyo sisi tusiwe mfano wa hawa. Yale mabaya yanayotuletea yawe sisi tutayatangaza sisi, hapana. Tuko pamoja? Nafikiri mmeeleweka, eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieletewa kitabu hiki kikawa kina visa vingi. Kama nilivyosema, kilugha kisa husaidia katika ufasaha wa maelezo ya mtu. Orient nzuri au mzungumzaji mzuri wa ulimwenguni, utakuta mazungumzo yake hayakosi kisa. Hata unaposoma somo la public speech, unakuta kwamba moja katika silaha ya kumsaidia mtu kueleweka ni pale atakapotoa kisa kizuri, basi hulileta karibu lile jambo analolieleza kwenye ufahamu wa watu, au sio? Kwa kuwa Qur'ani yaja kuzungumza na watu, imetumia mbinu hii hii ili watu waielewe vizuri Qur'an. Lakini miongoni mwa faida ya visa ndani ya Qur'an, ilahu ususu da'wati ila Allah wa bayanu usuli shara'i allati yub'athu biha kullu nabii. Imekuja visa katika Qur'an kuweka wazi ile misingi ya da'wa ya Allah tabaraka wa taala, kuiweka wazi misingi ya dawa na misingi ya sharia ya mitume walopewa dawa hii, kwa sababu kila mtume utakuta kimeelezwa kisa chake, unakuta kwamba malengo ya mitume wote kwa visa vote vilokuja, malengo ya mitume wote yalikuwa ni walaqad ba'athna walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik. Allah tabarak wa taala asema tumekuletea wahi wewe na walokuja kabla yako wewe. Ukiangalia huu wahi ulokuja kwa mitume wote ulikuwa na jambo moja, an la ilaha illa Allah, asiabudiwe mwingine isipokuwa nani? Allah tabarak wa taala. Visa vote vya kiakida, alicho kisa cha Nuhu alayhi salam, Ibrahimu alayhi salam, Nuh yani Musa na wote waliotangulia, utakuta visa vote hivi vyaonyesha misingi ya dini hii ni kuwalingania watu kumwabudu Mungu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo halitatizi kwa mwanadamu kwamba yule mwenye mamlaka ndiye anastahiki kutiiwa, au si kweli? Kiakili, yule mwenye mamlaka ndiye anastahiki kufanya nini? Kutiiwa. Wewe katika nyumba yako, wewe ndio unatakikana zifuatwe sheria zako, au si kweli? Au itakuwa umemiliki nyumba lakini sheria zatumiwa za jirani, utakubali? Huwezi kukubali. Sasa alomiliki ardhi hii, mbingu hii na ardhi, aliyekumiliki wewe ni Allah aliyekuumba. Alafu utafute wengine wa kuabudu, utakuwa wewe akili yako umeiweka kando, hukuitumia. Lakini mwenye akili akitaka kutumia akili yake, lazima yule aliyemiliki ndiye anastahiki kumwabudu. Ndiyo dawa ya mitume wote ikawa ni neno moja tu. Allahu tabarak wa taala akituonyesha, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi Annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatujatuma mtume yote kabla yako wewe ila tulimletea wahi kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, basi na nyinyi niabuduni mimi, fanyeni hivyo. Akawaamrisha mtume ule watu wake wamwabudu. Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza ya kupatikana visa, ili ujue cheni ile ilivyounganishwa ya kuanzia Nuh mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Visa vyao vote utaona ni kuipigania ibada iwe kwa Mola mmoja, Al-Khaliq, aliyeumba ndiye anastahiki kufanya nini? Kuabudiwa. Lakini pia katika faida ya visa katika Qur'an, tathbitu qalbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qulub al-ummah al-muhammadiyya ala dinillahi wa taqwiyati thiqati al-mu'minin binusrati llahi au binusrati al-haqqi wa jundi. Ni kuthibitisha moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipata mazito. Sasa Qur'ani ikamletea visa vya mitume waliotangulia ili asiyaone haya ni peke yangu, ili asiyaone yale yalomfika yamemfika peke yake, aone kuna wengine walifikwa na makubwa zaidi, ili moyo wake usibebe huzuni kwa mapenzi ya Allah anaompenda kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaweza kumletea visa vya matukio yaliyopita. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata makero akikumbuka baadhi ya ndugu zake waliotangulia katika mitume. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atembea na sahaba zake, akaja bedui. Na bedui ni kama alivyo mtu ambaye hana ustaarabu wa mijini, mambo ya kule majangwani ni ya nguvu nguvu tu. Kwa hivyo akaja, Mtume atembea nyuma yake na ameweka ile shali yake, ile kilemba chake. Tena wasema ilikuwa ni nguo mzito, kwa sababu ilikuwa nimetoka sehemu ya Najran, na hawa nguo zao, ridaa zao zilikuwa ni kitambara kizito. Akaja amuona Mtume atembea, sitomfikia huyu, basi alimrukia ile mpaka akamzungusha shingo Rasulullah. Mtume akazunguka kwa haraka, na masahaba tayari washabadilika. Mtume kitu cha kwanza akatabasamu. Tabasamu ni message muhimu sana katika maisha, au si? Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea katika sadaka bure, ni sadaka ya kufanya nini? Tabasamu. Haina gharama au ina gharama? Haina. Lakini mwanadamu kwamba lirabbihi lakanud, Innal insana lirabbihi lakanud. Hata hii sadaka isiyo na gharama, we kama huwezi kutoa sadaka ya kufungua meno yako yakaonekana, utaingia mfukoni we kweli? Kufungua huu uso meno yako yakaonekana huwezi. Waweza ukaingiza mkono mfukoni we? Huwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wanavioni wa malezi, kule kufanyiwa jambo lile na mbedui na Mtume kuzunguka na tabasamu ni kuwatuliza wale masahaba wasije wakachukua hatua ya haraka wakaanza kumpiga yule na kummaliza, kwa sababu kulikuwa na masahaba hawataki mchezo, hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka kile kisa cha yule bwana alokwenda kuhukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asitosheke, alafu akaenda kwa Abu Bakar kabisha, kuna nini bwana? Nina jambo hili hili hili, nimeenda kwa Mtume amenipa hukumu hii, wewe wasemaje? Abu Bakar akamwambia, wewe wahukumiwa na Mtume alafu arudi kwangu? Nenda, ondoka.
Hukumu imetoka kwa mtume, waja kuniuliza mimi, wataka uridhishwe na nani zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule bwana akaona bado sijapata jibu. Waswahili wasema kimbia kufiwapo wenda kuliwapo nyama. Akatoka kwa Abubakar akaenda kwa Umar. Kabisha. Ehe, una nini? Bwana, mimi nina tatizo fulani fulani fulani. Ehe, kwa hivyo nimeenda kwa mtume ameniambia, amenihukumia hivi. Basi hajamaliza, alimwambia subiri. Umeenda kwa mtume akakuhukumu alafu aje kwangu subiri. Akitoka ametoka na upanga. Jamaa hata lile jibu pia alilisahau, lile shtaka lake. Masahaba walikuwa hawana mchezo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimpenda, ndio Allah akaleta ushahidi wa masahaba. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama baina walladhina ma'ahu. Allah wasifu masahaba na wale walokuwa pamoja naye. Kama ni muumini kweli, hii aya ni lazima uikubali kwamba masahaba walikuwa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Rasulullah kule kutabasamu tayari amewatuliza. Ni risala nzuri sana hii, itumie katika maisha yako. Ukiingia nyumbani, ingia na tabasamu. Ukiwa kazini, hii inarekebisha, inapunguza joto la tabia ambayo mbaya ingeweza kukudhuru. Ndio kaambiwa tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasema, mpokeaji hadithi, imetoa alama ile nguo karibu imnyonge Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngozi ya Mtume inaonekana kwamba hapa amechinjwa na kitu, kwa namna alivyombedwa, alivyomputa na nguvu ile. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tatizo liko wapi? Nini shida? Wewe ungemuuliza shida hapo? Ungeuliza shida mtu amekufanya hivyo. Sasa angalia najibu sasa, lazidisha uchungu, ingekuwa ngumi ya pili. Amwambia, atini mala Allah alladhi atak, nipe sadaka. Wataka kuniua kwa ajili ya nini? Ya sadaka, vishindo vote hivi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jibu lake alirudi wapi? Rahimallahu akhi Musa udhiya akthar min hadha fasabar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiliwaza, alijiliwaza kwa visa vya Qur'an, ndio vilivyomshukisha. Baada ya kusikia maumivu alicheka na kusema, Allah amrehemu ndugu yangu Musa, maudhi aliyoyapata hushinda haya yangu. Aliudhiwa zaidi na Mayahudi. Fasabara, lakini akafanya nini? Akasubiri. Maana yake kama walopata makubwa alisubiri, mimi huyu mbedui naye nifanye nini? Na haki nifanye nini? Nimsubirie. Na hii ni amri ya Allah kwa mtume wake, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri kama walivyosubiri wale walokuwa na maazimio makuu katika mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kazi ya pili ya visa katika Qur'ani ni kuthibitisha moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usihuzunike wala asibabaike, bali ajue kwamba haya ninayofanyiwa mimi, waliokuja kabla yangu vile vile walifanyiwa. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Allah tabarak wa taala amwambia, yote haya tunao, visa vote tunavyokuhadithia kuhusu kila mtume, mambo yaliyompitia, lengo ni moja tu, ni kukupa thabati moyo wako usiweze kupanic, ukijua kwamba hivi ni vitu vya kawaida. Alobeba majukumu makubwa lazima apambane na masulia na matatizo makubwa. Kule Kenya sijui kama huu msemo upo, wasema ukubwa ni jala taka, si ndio? Au sio? Upo msemo, si ndio? Kwa hivyo Usitarajie kwamba wewe utakuwa una majukumu katika jamii alafu iwe ukipita watu wakurushia yasmini na hapana, na mawaridi. Wewe kiasi utakavyotoa mazuri ndivyo watu wengi watakutolea, watakuregeshea mabaya, kwa sababu wazuri wachache. Kama Allah aliyeumba anayeneemesha, tumezungumza jana neema zote za Allah, na wanaomwabudu ni wachache. Na wajua kwamba lau Allah atafunga neema zake mimi nishakufa. Hivi mlevi hajui Allah akimnyima hewa pale oxygen hajafa? Naam, ajua atakufa. Anayekaa kijiweni kwa saliwa, yeye akapiga story, hajui hapa nikinyimwa hewa nitakufa. Sasa ikiwa wanadamu walopewa neema zote na Allah na hawarejeshi shukurani, wewe usitaraji kuipata shukurani kwa. Ndio Allah alipowasifu wale watu watakaopata neema ya janna yake, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Lakini kwa nini wanatoa? Wanalisha watu, wanasaidia watu. Wanachotaka ni nini? La nuridu minkum jazaan wala shukura. Hatutaki kwenu malipo wala shukurani, kwa sababu hatuwezi kuyapata. Aliyewaumba nyinyi hamshukuru, mtashukuru sisi? Kwa hivyo ukiwa na jukumu lolote, ni somo la maisha. Wewe utakapokuwa una lolote zuri, basi tarajia kwamba utaingia kwenye mitihani. Ndio mmoja katika wenye hekima, watu na wisdom zao, akasema kun kasukari, kasukari. Unachotakikana katika haya maisha, ukitaka kuishi na raha, maisha yako bado uwe wanawiri, huzeeki haraka, kuwa kama sukari. Sukari hii tunaotumia, sio sukari usiwe mgonjwa kama mgonjwa sukari, kuwa kama sukari. Tumeelewana? Sukari ina nini? Mtumiaji sukari huingiza kwenye kikombe cha chai akafanya nini? Akaidhalilisha, akaikoroga. Wewe hakuna anayekukoroga. Mtu kwambia maneno tukasema amenikoroga huyu jamaa, si ndio? Maneno tu ya kukoroga. Lakini wewe huchukua kijiko ukaikoroga sukari. Lakini kila ukiikoroga sukari inatoa nini? Utamu. Hawa wanadamu kila wakikoroga wewe toa, wape utamu zaidi. Tumeelewana? Hii ndiyo sura siri ya maisha. Kila ukikorogwa lete utamu, utammaliza. Tumeelewana? Kwa hivyo hivi ndivyo inavyotakikana katika maisha. Ukitaka maisha yawe mepesi kwako, usiseme mimi nitapambana. Hapana. Wewe kiasi unavyokorogwa, toa utamu zaidi, na hapo ndio utayaona maisha kwako yote ni tamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletewa visa katika Qur'an ili Allah tabaraka wa taala amwambia, ili kuthibitisha moyo wako usibabaike, usipani, ukijua haya hayakuanza kwangu. Rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasabar. Mungu amrahamu ndugu yangu Musa alayhi alipata maudhi zaidi haya yangu na akasubiri, mambo yanaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba wake, mpeni huyo, wataka nini, mbuzi nini nini, katika ile sadaka iliyopo mpeni bedui. Na alipewa, kila akiongezwa mbuzi asema bado bado, mpaka alipoamua kwenda nao huko, amuonaye njiani amwambia, ukitaka maisha mazuri kuna bwana aitwa Muhammad, tajiri, hutoa wala haogopi, nenda kwa Muhammad, ukimwamini wewe ushaenjoy. Ikawa kupewa ile sadaka tayari ampewa, amekuwa hueneza Uislamu bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia nenda ukasilimishe watu. Huu ndio ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tabia yake. Lakini pia sababu nyingine tunaipata au faida ya visa ndani ya Qur'an, tasdiqul anbiya'i sabiqin wa ihya dhikrahum Wa takhlidi atharahum. Qur'ani imeleta visa kwenye Qur'ani vimepatikana ili kusidikisha wale mitume waliotangulia tuweze kuwaamini. Sisi Waislamu hatuna matatizo. Ndio bwana mmoja alipambana na Myahudi na Mnasara na Mkristo, wakamwambia kwamba wewe bwana, wewe wako ni Muhammad peke yake, sisi tuna wawili, Yesu tunaamini mtume alokuja ya Isa na Musa. Sasa lao itakuwa hii mambo ya utume ni habari tumezipata, lao itakuwa ni uongo, si utakuwa wewe umefeli, utakwenda motoni. Mimi nikikosa kwa Yesu, kwa Isa, nitakwenda kwa nani? Kwa Musa. Nikikosa kwa Musa, nitakwenda kwa nani? Kwa Isa. Lakini wewe Muhammad, yule bwana alikuwa mwerevu mashallah, akamwambia nyinyi mnaamini Musa na Isa, je, wote wawili wakiwa wamekosa si kweli, si mtakuwa mmefeli? Hamu. Lakini mimi dini yangu naamini mitume, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi mitume wote twakubali, mitume wote twawakubali sisi. Sasa ndio vikaletwa hivi visa vile vile kutupa nguvu sisi kukubali mitume yote ya Allah tabarak wa taala, hatusimkatae yoyote katika mitume yake. Lakini vile vile la nne katika mambo ambayo ni sababu ya faida ya kupata visa ndani ya Qur'an ni idharu sidqu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kudhihirisha ukweli wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kivipi? Kule kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kusoma kilichoandikwa na alikuwa yuko ndani ya Jaziratul Arab, lakini akatoa visa vya kila kabila, kaumu na mtume wao, akaweza kuzisimulia. Hii ni ushahidi kwamba alikuwa ni mtume anapokea wahi kwa nani? Kwa Allah tabarak wa taala. Lilikuwa ni sababu moja ya kuchangia watu wamwamini mtume kwamba ni mtume wa kweli, kule kwamba yeye ana habari zilizopita kwa karni zote, kwa mitume yote, na hali yeye hakuwa ni msomaji vitabu, hajui kusoma na wala hakuishi na hawa umma mwingine uliotangulia. Ni dalili pia visa vimesaidia kutangaza ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia faida ya tano ni kwamba kule mtume kuwakomesha Mayahudi na Manaswara, kuwa wao walikuwa wakijiona ndio wasomi wa pekee, wakawa wanayaficha yale wa ukweli yaliyoko kwenye vitabu viliotangulia, wanadanganya, wanaficha yale yalokuja ya ukweli kuhusu Musa aliyozungumza Isa. Wajua katika maneno ya Isa alayhi salam katika Injili alisema nini? Ya bani Israil inni rasulallahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wal injil, alafu wa mubashiran bi rasulin yati ismuhu Ahmad. Moja alilolisema Isa alayhi salam, na nimekuja kutoa bishara ya mtume atakayekuja, jina lake ni nani? Muhammad. Sasa vitu kama hivi hawa Mayahudi na Manasara walikuwa wanaficha. Qur'ani ikaja kueleza habari hizi kwamba Musa alisema hivi, Isa alisema hivi, ikawa ni kuwakomoa wale Mayahudi na Manasara kutokana na urongo wao katika kuvificha yale yaliyoelezwa katika vitabu vyao, wakichegua yale wanaoyapenda na yale wasioyataka kuyaficha. Angalia Qur'ani inawaambia kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli An tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum. Mtume anaambia, Allah anamwambia Mtume, waambie waitoe hiyo Taurati, ni waumini wa kweli, wailete waisome, kama maneno haya hakuna ndani ya Qur'an. Qasas, visa vile vile katika Qur'ani kama tulivyosema ni sehemu ya fasaha na balagha ya lugha. Mtu ambaye anakuwa na fasaha katika uzungumzaji anakuwa na sehemu ya visa katika maelezo yake, ili kuweza kumfanyia wepesi aweze kupata mazingatio yule mwenye kuzungumziwa pale atazalisha. Ndio Allah asema laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, katika visa vyao tunavyokuhadithia kuna mazingatio kwa wenye. Naweza toa kisa hapa tu cha kawaida, lakini wewe ukenda nyumbani ukazalisha mambo mengi. Pengine likatokea tukio ndani ya nyumba yako, ndilo lile Sheikh Hassan alilosema ndio hili. Au si kweli? Kwa hivyo ni sehemu ya ufasaha wa maelezo katika kuieleza, yani kujieleza yale unayotaka yawafikie wengine. Lakini vile vile visa vina hikma nyingi. Kisa chochote ndani yake kina hikma. Madamu ni kisa cha Qur'an au kisa kimehadithiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta ndani vina hikma nyingi. Na hikma ni chombo kikubwa ambacho mwanadamu atakikana awe nacho. Ukiwa na hikma utakileta karibu kilichokuwa mbali. Ukikosa hikma utamkimbiza aliye karibu mpeleke mbali. Kwa hivyo ndio Allah akasema waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma amepewa khairi nyingi sana. Mtu anapotumia hikma wakati wote utakuta haumii katika mapambano. Nakumbuka kuna bwana mmoja Iraq akiitwa Bahlul. Bahlul siku moja alienda kukodisha nyumba, na wale mabwana wa Iraq walikuwa wakimchukulia mtu Bahlul ni mtu yani hahohe kidogo, atakuwa hana ufahamu wa haja. Yule bwana akenda akamkodisha jumba lake gofu, jumba ambalo watu wote wametoka waogopea litaanguka kesho. Asema huyu, kwa lugha ya kule Lamu asema mzuka huyu, hajui zuri wala baya huyu. Akaenda Bahlul alipolipa pesa kwenda kulala usiku, upepo ile nyumba yatoa sauti. Bahlul akasema kulalike hapa, taporomoka sasa hivi. Akakaa macho mpaka asubuhi alfajiri. Ikawa ni mtu wa kwanza kwenda msikitini Bahlul. Kule msikitini akaja mwenye nyumba, kuja tu, niambie habari ya nyumba mpya, makao mapya. Akamwambia habari kwamba ile nyumba si nyumba bwana. Usiku mzima ile nyumba inapiga kelele. Akamwambia vipi Bahlul wewe, mbona akili zako hivi? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi. Allah asema kila kitu kinamsabihi nani? Hiyo si kelele za nyumba za kuanguka. Nyumba inaleta tasbihi hiyo Bahlul bwana. Wewe umpata nyumba ya kheri, kuna nyingine zina majini, yako inaleta tasbihi. Bahlul akamwambia tasbihi si tatizo, naloogopea nitakapoamua kusujudu. Itakapoamua kusujudu hakuna Bahlul tena hapo. Sasa bana, kabla haijasujudu tuiache na tasbihi zake. Tumeelewana? Hikma inasaidia kumweka mtu yani awe na awareness, wakati wote awe yuko aware katika maisha yake. Katika faida nyingine ambayo inapatikana kwenye faida ya 8 kwenye visa ni kwamba bayanu adlihi ta'ala bi'uqubati almukadhibin liqawlihi ta'ala wama zalamnahum Walakin dhalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni llahi min shay lamma jaa amru rabbik. Ni kuonyesha uadilifu wa Allah tabaraka wa taala kwa wale waliowapinga mitume pamoja na mateso yote waliowatesa mitume yao, lakini mwisho wao nao haukuwa mzuri. Allah alifanya nini? Aliwadhibu. Tumeelewana? Ingekuwa mateso haya wateseke mitume alafu hiyo ni basi. Hapana, madamu walifanya mabaya haya, na mwisho Allah alionyesha kwamba yeye ni hakimu, anampa mazuri anayefanya mazuri na anamlipa mabaya anayefanya nini? Mabaya. Lakini la tisa katika kuonyesha faida ya visa ndani ya Qur'an ni vile vile kuonyesha Allah tabarak wa taala hakuwaacha wazuri hata kama walikuwa chini ya wabaya. Jamani, hakuna nyumba mbaya kama nyumba ya Firaun. Au si kweli? Kiumbe alodai mpaka kusema ana rabbukumul ala. Kama kwanza amwambia ya Haman ibni li sarha, nijengee mnara, la'alli attali'u ila ilahi Musa, ili nikamuone huyo Mungu wa Musa yuko kweli. Stizai si stizai ona. Huyu asema rabbu samawati wal ard, hebu nijengee mnara, hela sizipo, jenga mnara nikamwangalie yuko huyo, hiyo habari huyo anasema. Haamini. Lakini pia mwisho akasema kama yupo huyo Mungu unayemsema ana rabbukumul, basi mimi nitakuwa ndiye wa juu zaidi, top ni mimi, kisha huyo Mungu wako. Kafiri kiasi gani hicho? Lakini katika nyumba hii akatoka muumini mwanamke, mke wa Firaun. Allahu tabaraka wa taala kwa imani yake aliyokuwa nayo mke wa Firaun, Allah hakusema madamu ametoka kwenye nyumba mbaya basi huyu baya. Sisi mara nyingi leo twahukumiana ubaya kwa sababu ndio yuko kwenye mazingira mabaya, lakini madamu ni mzuri atabaki na uzuri wake. Tumeelewana? Si mmenielewa? Vijana, tuache kumhukumu mtu kwa sababu eti mazingira. Hapana, hawezi kuwa mzuri. Vipi hawezi kuwa mzuri? Asia ni mke wa Firaun. Firaun alivyokafiri kiasi hiko, huyu mama yuko ndani, lakini alipoijenga imani yake, imani ilimfanya akaona zile neema zote za kifalme si chochote kwake. Kiasi askari wametumwa kuja kumbembeleza mara ya mwisho. Firaun ampenda mkewe, lakini hampendi Allah. Sasa ikabidi atumie nguvu zote. Askari wanamwambia inshi itirajati ila dini Firaun, ukipenda bado sisi waambiana second chance, si ndio? Nafasi ipo, rudi kwa nani? Kwa Firauna, uenjoy neema zako, we ni first lady, rudi. We mpumbavu kiasi gani unaacha neema hizi kwa ajili ya kumfuata Musa? Musa nani? Hawa vijakazi hapa, wewe mfalme. Wanambembeleza. Yule awambia Rabbi Allah ilaha Musa wa mimi hapa nilipofika sina mwingine isipokuwa nani? Allah. Sitaki tena. Bwana wangu, Mola wangu, mlezi wangu ni Allah, Mola wa Musa na Harun. Wambadilishia sasa. Hana, wamwambia Firauna huyu kurudi nyuma harudi. Wamtisha. Wanamwambia wa illa nunshiruki bil minshar, basi kama si hivyo adhabu yako ni msumeno. Msumeno tunaujua Unavokata mbele na huwa unatoa nini? Kila ukikata unatoa nini? Tembe tembe za unga, si ndio? Wamwambia msumeno ndio adhabu yako, itaanza kwenye utosi mpaka tugawa sehemu mbili, tutakugawa sehemu mbili.
Awambia, law qatta'tumuni irban irba mazdadtu fi rabbi illa hubba. Wacha kunigawa sehemu mbili, mkatoa kijinyama kinyama kimoja mrundu wa vinyama, kila vinyama vangu vikiwa vingi na mapenzi yangu kwa Allah yatakuwa mengi zaidi. Kwa hivyo hakuna sababu uko shule, labda ni shule mazingira ya kikafiri, nawe uwe nani? Sijui mmenielewa pointi yangu. Vijana wetu, vyuo leo ni vyuo, si vyuo tena, si ndio? Vyuo vyetu vilioko ma university yetu haya ni vyuo, si vyuo. Lakini jielewe, jitambue kwamba wewe umeenda kama Muislamu. Kule jipe nickname yako, jiite Yusuf. Katika nafsi yako jiite Yusuf. Mimi ni Yusuf. Yusuf katika mitihani yote aliambiwa, kila alomuona Yusuf aliyepambana naye nje alimwambia naraka minal muhsinin, twakuona we ni mtu mzuri. Alomuona jela alimwambia naraka minal, wewe ni mtu mzuri. Aliyemuona katika wizara ni mtu mwenye cheo alimwambia naraka minal. Mmenielewa sijui? Kwamba maisha ya mu'min hayabadiliki kutokana na watu walivyo. Mu'min ana msimamo wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha Muislamu asema, la yakun ahadukum imma, asiwe mmoja wenu imma. Imma ni mfano wa mtu kama bendera, kama lile windsock kule airport. Ile windsock inafuata nini? Inatoa direction ya upepo kwa mapilot, ndio? Sasa upepo unatoka huku. Sasa wewe usiwe hivyo. Yakulu in ahsana an-nasu ahsantu, asiwe mmoja wenu ni mtu mlemavu la kubebwa bebwa tu, asema watu wakifanya mazuri na mimi mzuri, Ramadhani nzuri nami nitakuwa mzuri, Ramadhani ikiisha nami nimeisha. Hapana, la yakunu ahadukum immaa yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu, anasema watu wakifanya mazuri nami mazuri, wa in asau, lakini wakifanya mabaya asaatu, nami nitafanya nini? Mabaya. Mtume asema mmoja wenu asichukue tabia hiyo kabisa. Walakin wattinu anfusakum, lakini jipeni msimamo nafsi zenu. Muumini wa kweli ana stand katika maisha, ana msimamo wake atakavyokuwa popote alipo, yeye anaiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayomwambia ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote pale ulipo. Yusuf alikuwa mzuri ndani ya nyumba ya waziri na mwanamke mshawishi. Yusuf alikuwa mzuri gerezani. Yusuf alikuwa mzuri akiwa waziri. Hayakubadilika maisha yake. Usije ukawa wewe leo maisha yakibadilika na wewe umebadilika, utakuwa hukujielewa. Kwa hivyo moja katika kazi ya visa hivi vimekuja kuthibitisha kwa waumini kwamba wabaki katika hali yao kama walivyo. Lakini pia visa kama tunavyosema vilikuja kumpa taslia, kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo yalipokuwa makubwa, aambiwa Mtume, wa in yukadhibuka faqad kadhaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bilbayinati wa bizuburi wa bilkitabil munir. Kama watakukanusha wewe, wakupinge, usipate huzuni. Waliokuja kabla yao pia waliwakanusha mitume yao. Hii kisa pia kinasaidia kumliwaza mtu. Waweza ukapatikana na jambo lakini ukapewa kisa, lile huzuni yako ikaondoka. Bwana mmoja alipata msiba wa ghafla wa mtoto wake anayempenda, likamhuzunisha sana hili. Akaenda kwa mwanachuoni mmoja kumweleza kwamba nimeondokewa na mtoto wangu, najaribu msiba huu kuuondosha, naona hakuna msiba mkubwa zaidi ya huyu.
Umenisimamisha katika shughuli zangu kiakili. Yule mwanachuoni akamwambia, kivipi? Asema mtoto wangu ameugua siku moja tu ghafla hivi na amekufa. Akamwambia, huu msiba wako, kuna bwana mmoja katika miji hii ya Kiarabu jangwani ulimfika msiba kama huu, lakini sijui kama wako na wake utakuwa upi mkubwa. Amwambia kuna bwana Arabi mbedui mmoja aishi na wanyama wake na watoto wake, achunga ngamia, makondoo, nini. Jioni akaingiliwa na wageni ghafla. Wageni wakaja ghafla jioni. Walipoingia giza limeanza kuingia magharibi ile, shamaliza kuswali, wageni waingia. Kwa ukarimu walionao, tabia ya Kiarabu, wana tabia ya ukarimu, na hii ndio sifa moja akatumilizwa mtume wa mwisho kutoka kwa minal Arab, kwa sababu ya ukarimu alokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ajwada nas, hakuna mtu karimu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo asema huyu Mwarabu naye alipojiwa na wageni jioni, haraka haraka kuwakaribisha, akaingia kwenye sehemu ya wanyama wake wamelala pale zizi lake, akachegua kondoo aliyenona akaja naye. Na huyu Mwarabu ana watoto watatu, wawili vimefuatana vikubwa, cha miaka mmoja mfano 5, mwingine ana miaka 3, 4, mwingine 6, kingine ni kichanga. Akaja na kondoo haraka haraka, wageni wamekuja hawa, wametembea kwa miguu, bila shaka wana njaa. Akamchinja yule kondoo na watoto wake wanamtazama. Akamchinja akamaliza, akaenda kutafuta kamba ili aanze kutayarisha yule kondoo kuweza kuchuna. Basi yule mtoto baba kuondoka, yule mkubwa akamwambia yule mdogo, mimi ni baba. Yule naye akasema mimi ni kondoo. Haya, lala. Yule akalala chwi, kapitisha kisu pale. Alipopitisha kisu, madamu yale yakamrukia usoni, kikashtuka kile kitoto ma, huku amkimbilia mamake. Kutokezea mama yuamuogesha mtoto wake mchanga, ameweka beseni, amejaza maji, amuogesha yule mtoto. Kutokezea yule mama kuona yale madamu, akajua huyu ashammaliza mwenzake, akaondoka haraka kwenda kumnusuru huyo mwingine. Waarabu wasema anji Saadan faqad halaka Said, muokoe Saad, Saidi ameisha lake. Mama akaondoka kuangalia lile tukio kwenda kule, na yule mtoto mchanga amesahau kwamba alikuwa amemshikilia ndani ya nini, ya maji, akamwachia, kikanywa maji kafia pale. Alipokwenda kule, yule akata roho. Mama akapiga ukelele kumwita baba, mume wangu njoo, kelele wa nguvu. Huyu alofanya alojiita baba, kusikia baba anavyoitwa kwa nguvu, kama mtoto akijua baba yuaje, yuaje kufanya nini? Mimi nina salama hapa. Mtoto kikatoka mbio kukimbia, kikaingia kwenye zizi la wanyama lile, ngamia na nani. Mangamia wamelala wale, wakainuka kwa vishindo, mmoja akiinuka akamkanyaga, na yeye akafanya nini? Kamalizika. Kwa muda mfupi mama yule kikapiga kelele kule kwenye ngamia, Baba akija kwanza ikabidi akimbilie kule, akienda yule akija naye shakufa. Huyu aliyochinjwa amekufa. Mama akakumbuka nimemwacha mwingine kwenye beseni, akifika amekufa. Mama akashtuka, akaanguka naye akafanya nini? Akafa. Kwa vijidakika tu famili nzima imefanya nini? Yule jamaa alimwambia shekhe, tosha bwana, kuna cha msiba hapa. Mimi ninabeba msiba miezi 5 ati kwa mtoto mmoja. Ingekuwa nyumba yangu hii mimi singekuwaje? Mimi singekuwa kichaa mimi. Shekhe, tosha bwana. Tumeelewana? Kwa hivyo visa vasaidia kuleta maliwazo, kumliwaza mtu kutokana na matatizo aliyonayo.
Lakini pia mwisho, visa hivi vinawapa thabati waumini kwamba yote yanayotangulia, lakini Allah ndiye muweza wa mambo, kwamba linalotokea, mfano mtu ameugua, akikumbuka kisa cha Ayub anajua kwamba kuna pahali pa kutegemea na hafai kukata tamaa, si ndio? Ayub tumeelezewa juzi na Sheikh hapa namna alivyougua, lakini alipomwambia Mola wake, Rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, Allahu tabarak wa taala alichofanya kwa Ayub, aliitikia mwito wake, Fakashafna ma bihi min dhurrin, Allah sema tukamuondoshea yale madhara alokuwa nayo yote Ayub. Kisa kama hiki ukikisoma cha Ayub, kama unauma kinapunguza maumivu. Kisa kingine ukikisoma kama kisa cha Yunus, uliyeingia kwenye matatizo, umezungukwa na shida hii, uko kwenye jela, uko kwenye tatizo la TRA, uko kwenye unajua kwamba Allah akitaka kunitoa kwenye matatizo hili hakuna shida, kwa sababu Yunus alimezwa na samaki. Hut, unamjua Hut? Hut wasema yule mdogo wa wastani ni tani 150. Yule samaki nyangumi wa wastani yule mdogo ni tani 150. Vijisamaki vidogo, nafikiri kuna wavuvi hao. Saa nyingine waweza kumpata samaki wa kilo 1 tu, katika kupasua ukakuta alikula visamaki vidogo, vile vijisamaki ya dagaa. Ukimtoa utakuta yule samaki akiwa ni wa muda mfupi, lakini hana ngozi, ashatoka ngozi yote kwa sababu ya vuke linalopatikana kwenye tumbo la nini. Na ni samaki wa kilo 1, ana akiingiza kitu kwa muda mfupi tu kinabadilika. Jinyangumi la tani 150 ammeze mwanadamu, na mwanadamu huyu atoke mzima. Wafikiria ni uwezo wa nani hapo? Na kwa nini ukate tamaa katika matatizo ulionayo na uko na Allah tabaraka wa taala? Tuko pamoja? Lakini mwisho vile vile visa vilikuja kuwapa tahadhari wale makafiri au watu wenye kiburi katika ardhi hii, kwamba kiburi chenu hakiwasaidii chochote. Kuna walokuwa na nguvu na waliangamizwa kirahisi sana. Acha kiburi, ni vazi la Allah, usiliingilie vazi lake. Kuna watu walikuwa hawatafuti fundi kujenga nyumba. Suratul Fajr ukisoma, kuna watu walikuwa wakitaka kujenga nyumba, aenda kwenye majabali pale, achukua yaitwa nini ile tindo, anatoa rumu, anatoa sitting room hapa, anatoa room hapa, jiko hapa, kama fundi seremala vile anavyotengeneza mbao, na yeye ndivyo anavyo, na huku anapiga story. Ukishtuka amejenga nyumba kutokana na jabali lilivyo. Na tumeelewana? Ni nguvu kiasi gani hiyo? Lakini watu hawa hawakuangamizwa kwa chochote. Alipelekwa malaika akasema, we ukelele tu, illa sayhatan, ukelele mmoja tu, we matumbo nje. Tumeelewana jamani? Ndio ujue kwamba hapa duniani ishi kwa tahadhari, ishi na unyenyekevu, wacha kiburi, wacha jeuri na Mola wako na Allah tabaraka wa taala. Kuwa mtiifu. Jitu laweza kutengeneza nyumba kama hivi kwa kuchonga tu jabali, akatoa marumu, akatoa nini. Huyo mtu alikuwa na misuli kiasi gani? Lakini huyu alipelekwa malaika akamwambia, we hakuna kitu. Au si kweli? Qur'ani yatuambia illa sayhatan wahida, ukelele mmoja tu ukawamaliza wote. Visa hivi vinasaidia kuwaregesha watu chini. Hizi ni Ni controllers za kufanya usiende spidi katika ardhi, ujue kwamba kuna mwenyewe na ala kulli shay'in qadir. Nimependa kuyazungumza haya kabla hatujaingia. Kwa nini tuchague kuzungumza kisa? Ni kwamba visa ndani ya Qur'an vina malengo, ili tutakapoingia insha Allah kesho kwenye kisa wa cha Suleiman na mdudu sisimizi, uwe hai kutengeneza mazingatio na kuyabeba masomo ambayo ni mwongozo wa maisha yako, kama alivyosema Allah, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.